Mtazamaji wa kituo hiki cha Injili Online TV, na hapa tupo katika kanisa hili la Yerusalemu EAGT Vingunguti, ambapo siku hii ya leo imehitimishwa semina ya Roho Mtakatifu, ambapo ni siku ya baraka, ni siku ya neema, ni siku ya Pasaka, ni siku ambayo Yesu Kristo amezaliwa katika nafsi zetu. Lakini pia tumepata mawili matatu kutoka kwa wachungaji viongozi ambao siku hii ya leo wameenda kutoa neno la Mungu, hasa kujifunza Roho Mtakatifu. Lakini pia imetolewa angalizo kuhusiana na kuweza kushiriki meza ya Bwana katika siku hii ya leo ya Pasaka. Lakini tutaenda kufanya mahojiano na mchungaji kiongozi wa kanisa hili la hapa Yerusalemu EAGT Vingunguti kuhusiana na utaratibu wa kuweza kushiriki kwa meza ya Bwana kwa kila muumini. Lakini hili sasa watu wengine wamekuwa wakifanya kimazoea, na wito wako nini sasa, na nini sifa za mtu kushiriki meza ya Bwana?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa kwa majina yangu naitwa Mchungaji Yohana Mafuru wa kanisa la EAGT hapa Vingunguti. Kuhusu meza ya Bwana, kama ulivyosema kwamba watu wengi wamefanya hii meza ya Bwana kwa mazoea, na ukweli kabisa watu hawajui umuhimu na maana ya meza ya Bwana. Wanadhani tu kwamba ni kula mkate na kunywa divai, lakini kwetu watu tuliookoka, hii meza ya Bwana ni kitu cha thamani sana ndani yetu, kwa sababu ni agizo. Kwanza ni agizo la Yesu Kristo. Ametuagiza tufanye hivi kwa ajili ya kumkumbuka. Tunamkumbukaje Yesu Kristo? Tunamkumbuka yeye kwa sababu yeye ndiye aliyeleta uokovu na ukombozi ndani yetu sisi tuliookoka. Kwa hiyo tunapokwenda kushiriki ushirika mtakatifu, ni tendo ambalo tunakwenda kukumbuka kwamba Yesu Kristo kama alivyosema kwamba uleni mwili huu na kunywa damu yangu, tunakwenda kukumbuka kwamba yeye Yesu Kristo alikufa na akafufuka kwa ajili ya ukombozi wetu. Kama tunakumbuka lile tendo la kufa kwake na kufufuka kwake, basi tunaula ule mwili kwa imani na ndani ya moyo wetu tukiamini kabisa kwamba huu tunaokula kwa imani ni mwili wa Yesu Kristo, na tunakunywa damu kwa njia ya imani kwamba ni damu ya Yesu Kristo kama alivyosema, na kuamini kwamba damu yake ndiyo iliyotukomboa. Kwa hiyo tunafanya hivi watu waendelee kukumbuka kwamba sisi tumekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Na nataka kuongea tena kuongezea kwamba watu wengi wameingia katika kushiriki meza ya Bwana kwa mazoea, lakini neno linasema kwanza kabisa tujioji sisi tunapokwenda kula mwili wa Yesu Kristo na kwenda kunywa damu ya Yesu Kristo kwa njia ya imani. Tujioji ili tusiwe na hatia ya Bwana. Sasa watu wengi wanaenda bila kujioji, wanakula meza ya Bwana, wanashiriki meza ya Bwana wakiwa na dhambi. Lakini tukumbuke kwamba unaposhiriki meza ya Bwana ukiwa na dhambi, unakuwa na hatia ya Bwana na unakuwa na hatia ya mwili wake na hatia ya damu yake. Kwa hiyo watu ninawaasi na kuwaonya kwamba wasishiriki meza ya Bwana wakiwa na dhambi. Wakiwa na dhambi, wanapokuwa na dhambi wanakuwa wanajiletea hukumu. Kwa hiyo naomba wajue hili kwamba usishiriki meza ya Bwana ukiwa na dhambi. Ukiwa na dhambi, ukishiriki ukiwa na dhambi, unakuwa na hukumu, unakuwa na hatia. Kwa hiyo naomba sana Watu tunapokuwa tunataka kushiriki meza ya Bwana, tusiwe na dhambi, tuwe watakatifu. Hii inaleta faida ndani yetu sisi. Lakini ukila mkate ukiwa na dhambi, unakuwa na hatia na unakuwa na hukumu. Asante sana.
Nini faida za kushiriki meza ya Bwana?
Kwanza, faida ya kushiriki meza ya Bwana, kwanza ni ukumbusho kwamba tunakumbuka ukombozi wetu. Pili, kula meza ya Bwana inatuisha upya, inafufua mioyo yetu na kutujenga upya. Unapokula meza ya Bwana ukiwa mkamilifu, inafufua mioyo yetu. Tatu, unapokea nguvu mpya, unaendelea kupokea nguvu mpya. Kwa hiyo tunaposhiriki meza ya Bwana, vitu vitatu tunavipata kwa pamoja. Kwanza, tunakumbuka ukombozi kabisa kabisa. Tunapokuwa tumekumbuka ukombozi, ni wazi hautatenda tena dhambi, kwa sababu unakumbuka Yesu alikuokoa. Kama unakumbuka umeokolewa, umetolewa kwenye dhambi, hauwezi kushiriki tena dhambi. Kwa hiyo hili jambo tunakumbuka kwa sababu ya hayo mambo matatu. Asante.
Asante Mungu sana kubariki sana.
Asante. Mungu awabariki.
Amina sana.
Mungu awabariki sana.
Na mtazamaji wa Injili Online TV, kama tulivyoweza kuzungumza na mchungaji kiongozi wa kanisa hili la Yerusalem EAGT hapa Vingunguti, akielezea ama akitoa angalizo kuhusiana na kushiriki meza ya Bwana, ambapo kwa watu walikuwa watakatifu ambao pia hawana dhambi. Lakini bado tutaendelea kufanya mahojiano na baadhi ya watu ambao wameshiriki katika ibada hii ya leo, na hatima yake leo umefanyika ufunguzi wa kufunga semina ambayo ilikuwa ikiendeshwa na mchungaji Chitete katika kanisa hili la EAGT.